Ebana, Bongo raha sana. Yaani ukikaa Bongo kuna mambo mengi ambayo utaenjoy afu utajifunza vitu vingi. Kwanza ukiwa Bongo unaenjoy, hakuna Bongo bahati mbaya. Waliopo Ulaya na wenyewe wanatamani kuja Bongo. Nikwambie tu sio kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Yeah, as you know, kitu ambacho kina trend na kinawafurahisha mashabiki wa Tanzania na mashabiki wa Tanzania wanaendelea kuenjoy vitu vinavyofanywa na Watanzania wao wakubwa au wasanii wakubwa hapa Tanzania. Yeah, at least nataka nianze na Harmonize. Harmonize tunajua wiki iliyopita Jumapili alikuwa Yanga Day pale na alishuka na kamba kutoka, alipita juu ya uwanja. Yeah, lakini show ya Harmonize bwana iliingia dosari baada ya Harmonize kudondoka. Yeah, iliingia dosari lakini sio kesi, ikatrendi sana mitandaoni mpaka wiki hii imetrendi swala la Harmonize kuanguka pale uwanjani na watu wanamdisi Harmonize kwamba zile kazi sio za watu ambao wanapiga push up tu, ni watu wa jeda. Na kitu ambacho kimekuja kuwashangaza tena Watanzania ni kutokana na usiku wa Lady Jaydee Ndindindi. Tunajua Lady Jaydee alikuwa anatimiza miaka yake 20 kwenye game ya Bongo Flava. Ni mwanamama ambaye ameweza kumudu na amehimili vishindo vyote kwenye game, na miaka yake 20 ameshirikiana na watu wengi ambao pamoja na malejendari. Tumemwona Kigogo Warioba, TID amehusika kwenye show hii. Na kitu ambacho nataka nikwambie ni kuhusiana na mwanadada official Zuchu. Zuchu tunajua alishuka jana au alikuja na experience tofauti kabisa baada ya kuja na farasi ambaye alitangulia mbele, huku tukaona yeye akiwa ameshuka kwenye gari, kwamba inaonyesha kwamba Bongo tunashindana kwenye mapokezi na sehemu ambayo kuna sherehe tunashindana kuingia. Yaani ni ushindani mzuri kwa sababu unaingiza pesa kwa Watanzania na wanamuziki wanaingiza pesa zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina trend mitandaoni kutokana na wasanii kufanya event ambazo zinakuwa na tofauti, kufanya ubunifu wa tofauti. Mtu anakuja na farasi, mwingine anapita juu ya kamba, mwingine anakuja na helikopta. Kila mtu anakuja na ubunifu wake tofauti tofauti, na hicho ndicho Watanzania wengi nahisi kwa sasa wanakienjoy. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, pia na kudropisha comment yako sehemu ya comment section. Isha boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania.